Rafiki yangu, ninataka kuenda ufuo Ijumaa.
Sawa, umeangalia hali ya hewa?
Hapana, je, unaweza kuniangalilia?
Oh.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana.
Habari zenu? Nzuri. Oh, nina furaha kuona ninyi yote.
Sisi pia.
Asante. Let's review which we learned in previous lesson.
Leo ni siku gani?
Leo ni Jumanne.
Oh, mbona Jumamosi haifiki?
Kwani unapanga kufanya nini?
Jumamosi nitakutana na rafiki yangu kwa sababu Jumapili nitaenda kanisani.
Sawa sawa.
Rafiki yangu.
Rafiki yangu.
Ninataka kuenda ufuo Ijumaa.
Ninataka kuenda ufuo Ijumaa.
Sawa?
Sawa.
Je, umeangalia hali ya hewa?
Je, umeangalia hali ya hewa?
Hapana.
Hapana.
Je, unaweza kuniangalilia?
Je,
Je, unaweza kuniangalilia?
Je, unaweza kuniangalilia?
Je, unaweza kuniangalilia?
Oh.
Oh.
Nimeangalia.
Nimeangalia.
Lakini Ijumaa kuna mvua.
Lakini Ijumaa Kuna mvua.
Na Jumamosi hakuna mvua.
Jumamosi Hakuna mvua.
Haya, asante.
Haya, asante.
Good. Then here, rafiki yangu, my friend. Ninataka, I want. I want to what? Go. I want to go where? Ufuo is beach. Beach. Ijumaa. Ijumaa is Friday. Friday. So I just write here Friday so that we can see another day or so, like so that we don't only focus on Jumamosi, Jumapili peke yake. Sawa?
Ndio.
So we can just understand. So here, sawa. Okay. Je, I say je, we put when you ask something. Je, umeangalia. Angalia is look or check something. And u is you.
You.
Me is happy P. Angalia is look or check something. Hali ya hewa, I told you hali ya hewa is Weather.
Weather.
So it will be, have you checked the weather? Have you checked the weather? Umeangalia hali ya hewa? Then, oh, the friend said, hapana. Oh, I think she didn't check yet. Hapana, no. Je, again she asked, unaweza, can you kuniangalilia? Can you check for me? Kuniangalilia. Sawa? Can you check for me? Oh, so she went to check. Oh, nimeangalia, I have checked. Lakini is but Ijumaa, Friday, kuna mvua. It will be, it will rain, it will rain. And Jumamosi, but on Saturday, hakuna nini? Mvua. Hakuna mvua. Asante, thank you. Sawa?
Ndio.
Ni simple, ndio?
Ndio.
So mvua is rain.
Rain.
So when you say it's raining, we can say mvua ina Sawa?
Nyesha.
Okay, then let's go for the dialogue.
Rafiki yangu, ninataka kwenda ufuo Ijumaa.
Sawa, je, umeangalia hali ya hewa?
Hapana. Je, unaweza kuniangalilia?
Oh. Nimeangalia, lakini Ijumaa kuna mvua. Jumamosi hakuna mvua.
Haya, asante.
Yangu, ninataka kuenda ufuo Ijumaa.
Sawa. Je, umeangalia hali ya hewa?
Hapana. Je, unaweza kuniangalilia?
Oh. Nimeangalia, lakini Ijumaa kuna mvua. Jumamosi hakuna mvua.
Rafiki yangu, ninataka kuenda ufuo Ijumaa.
Sawa, je, umeangalia hali ya hewa?
Hapana, je, unaweza kuniangalilia?
Oh, nimeangalia, lakini Ijumaa kuna mvua na Jumamosi hakuna mvua.
Asante.
Rafiki yangu, ninataka kwenda ufuo Ijumaa.
Sawa, je, umeangalia hali ya hewa? Hapana. Je, unaweza kuniangalilia? Oh, nimeangalia lakini Ijumaa kuna mvua na Jumamosi hakuna mvua. Asante.
Rafiki yangu, ninataka kuenda ufuo Ijumaa. Sawa, je, umeangalia hali ya hewa? Hapana. Je, unaweza kuniangalilia? Oh, nimeangalia lakini Ijumaa kuna mvua na Jumamosi hakuna mvua. Asante.
Rafiki yangu, ninataka kuenda ufuo Ijumaa.
Sawa, umeangalia hali ya hewa?
Hapana, je, unaweza kuniangalilia?
Oh, nimeangalia lakini Ijumaa kuna mvua na Jumamosi hakuna mvua.
Asante.
Asante.
Kwaheri.
So today we learn mvua, which is rainy. So if we want to say it's rainy now, we can say mvua inanyesha. Repeat after me.
Mvua inanyesha.
Do you remember for future we say ta, right? So it will rain. We can say mvua
Itanyesha.
Then if we want to say yesterday it rained, we can say mvua ilinyesha. Mvua ilinyesha. Okay, if I want to say it's raining now, mvua
Inanyesha.
It will rain.
Mvua itanyesha.
It rained.
Mvua ilinyesha.
Very good. Repeat after me. Mvua inanyesha.
Mvua inanyesha.
Mvua itanyesha.
Mvua itanyesha.
Mvua ilinyesha.
Mvua ilinyesha.
Ni simple, ndio?
Ndio.
Okay, good. Then today we learn about hali ya hewa and especially we learn about mvua. Sawa?
Ndio.
Then next lesson we are gonna learn more various expression of hali ya hewa. Sawa?
Ndio.
Okay, then ulifurahia leo?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mimi nimefurahia pia. Asante kuja leo. Then tunamaliza hapa, kila mtu kwaheri.
Kwaheri.
Bye bye.